Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ni wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninatumai kila mmoja wetu ni mzima. Mimi nashukuru Mungu kwa umbali huu Mungu amenitoa na kunifikisha, hakika ni Ebeneza. Niseme niombe tu radhi kwanza, ni muda sana sijaweza kutoa somo lolote kwa platform hii, na pia nikushukuru kwa wewe ambaye umekuwa na subira, na kwa wale pia ambao wanazidi kutuombea ili tukazidi kutenda kazi ya Mungu. Kwa wale ambao ni wageni, ni mara yako ya kwanza, inaitwa Nelly Deborah na ninashughulika na mambo ya nyakati za mwisho, na ni kwa ajili pia ya kuweza kuandaa watu kwa ajili ya kuja kwake Yesu. Tunajua ujio wa Yesu uko karibu, ila hatujui muda na wakati, lakini tukae katika position ya kujiandaa kuwa tayari wakati wowote, na kadri Roho Mtakatifu anatuongoza basi tutakuwa tunajifunza hapa jinsi na namna ya kuweza kujiandaa, jinsi ya kuweza kujiandaa. Kwa hivyo nikukaribishe sana wewe ambaye ni mara yako ya kwanza, jisikie uko nyumbani na Mungu akubariki sana. Kwa hivyo nitakuomba tu baada ya kusikiza ujumbe huu nikuombe utaweza kushare, kusubscribe, lakini pia uweze kulike ili tuweze kuendeleza injili kwa pamoja. Na kwa wale ambao mnazidi kunifuatilia, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana sana sana, lakini pia niombe mzidi kuniombea ili Mungu anipe zaidi ile bidii na juhudi ya kuweza kufanya nini, kuweza kuleta somo kila wakati, kushare na nyinyi kile ambacho Roho Mtakatifu ameniongoza. Leo kuna somo ambalo tunaenda kuliguzia leo, na somo letu leo tunaenda kujifunza kuhusu umuhimu wa kutembea kwa hofu ya Mungu. Tunaenda kuona umuhimu wa kutembea kwa hofu ya Mungu. Kwa hivyo kabla sijaenda kwa mengi, wacha kwanza tumpe Mungu kipaumbele, maana tunaweza kupitia yeye anayetutia nguvu, lakini pia tunahitaji Roho Mtakatifu. Kwa hivyo acha tuamini na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu muumba mbingu na nchi, Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako wakati Bwana, ninakushukuru, ninasema asante kwa wakati na muda huu Bwana. Umeweza kuandaa ni kwa ajili ya sisi kusikia kutoka kwako na sisi kujifunza kutoka kwa Roho Mtakatifu. Baba, tunasema asante Bwana, nikiomba kibali mbele zako na hata machoni pako Bwana. Ninaposimama katika neno hili Bwana, ninaomba Bwana uniongoze kupitia Roho Mtakatifu. Mimi ni chombo, ninaomba unijaze na unitumie Bwana jinsi mwenyewe upendavyo Bwana. Ninasema tu asante Bwana, upokee sifa, heshima na tukufu. Na Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba maarifa na hekima, ninaomba uwezo, na pia ninaomba roho ufahamu Bwana aniongoze mimi, lakini pia kwa yule ambaye anasikiza umpe roho ufahamu, akaweze kulifahamu neno hili Bwana, na akaweze Bwana kuliweka katika matendo, ili Baba likawe ni taa na likawe ni nuru na taa katika njia na katika maisha yake Bwana. Ninaomba pia Bwana, mimi ambaye ninaenda kusimama na neno hili Bwana, niongozwe na Roho Mtakatifu wa maarifa na hekima Bwana. Na zaidi yote Baba, ninakushukuru, ninasema asante. Tangulia nasi tukufuate, na katika jina safi na takatifu la Yesu Kristo Bwana inashukuru na kusema asante. Amina. Kwa hivyo nikukaribishe mara nyingine tena, jisikie uko nyumbani. Kwa hivyo tunaenda kujifunza kuhusu umuhimu, tunaenda kuona kuhusu umuhimu wa kutembea katika hofu ya Mungu. Kutembea katika hofu ya Mungu ni nini? Kutembea katika hofu ya Mungu ni pale ambapo unakuwa na utii. Utii na kufata maagizo ya Mungu. Lakini tuone hapa, haya maagizo ya Mungu ni wapi, yapo wapi? Maagizo ya Mungu ni pale, ni neno la Mungu. Manake tulipatiwa neno liwe kama msingi wa maisha yetu. Yaani maisha tunayoyaishi, maisha yetu yamejengwa kwa msingi wa neno. Na kule kutembea katika hofu ya Mungu itakuwa tu ni pale ambapo utatii neno la Mungu. Pale ambapo unapoonywa, neno la Mungu linapokuonya ya kwamba hiki na hiki hakistahili, usifanye, unakuwa na utii. Lakini pia neno la Mungu likikuongoza kufanya hili na hili, unatii. Hapo ndipo utakuwa unatembea katika hofu ya Mungu. Kwa hivyo hofu ya Mungu ni kutii maagizo ya Mungu na kusikia. Lakini pia hofu ya Mungu, kuna wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza kukuongoza.
kuyatenda, kutenda jambo. Pale ambapo unakuwa na utii, hapo ndipo utakuwa unatembea katika hofu ya Mungu. Lakini pia hofu ya Mungu, kuwa na ile hofu ya Mungu ni pale ambapo unatembea katika utakatifu. Yaani unatembea katika utakatifu, hautaki kuchangamana ama kuyafanya mambo ambayo ni kinyume cha mapenzi ya Mungu, kinyume na Mungu. Hautaki kujihusisha na dhambi. Kwa hivyo hapo ndipo unajua, hapo ndipo unakuwa unatembea katika hofu ya Mungu. Unakuwa mtii. Unakuwa mtii wa maagizo. Mungu anapokuagiza ama Roho Mtakatifu anapokuelekeza fanya hili na hili, basi unakuwa mtii. Usifanye hili, unakuwa mtii. Hapo ndipo unakuwa bila shaka unakuwa unatembea katika hofu ya Mungu. Kwa hivyo tunataka twende tuanze kupitia kwa neno la Mungu na tuweze kuweza kuona ni nini, ni umuhimu gani tunaopata ama ni mambo gani tunayoyapata tunapotembea katika hofu ya Mungu. Kwa hivyo tutapata kwamba unapotembea katika hofu ya Mungu, jambo la kwanza tutapata kwamba ni pale ambapo utakuwa na maarifa na hekima. Neno la Mungu litakufanya utakuwa na maarifa na hekima. Hekima, kutembea katika hofu ya Mungu, pole. Kutembea katika hofu ya Mungu unapata kwamba utakuwa na maarifa na hekima. Tutaangalia katika kitabu cha katika Mithali, kitabu cha Mithali 1, Mithali mlango wa kwanza mstari wa 7. Biblia inasema kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adhabu. Biblia inasema kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa na hekima, bali walio wapumbavu hudharau hekima ya Mungu. Lakini tukikuja katika Kiingereza inasema kwamba the fear of God is the beginning of wisdom. The fear of God is the beginning of wisdom. Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Kwa hivyo tunaona kwamba wakati unapotembea katika hofu ya Mungu, Mungu hukupa maarifa na hekima. Na maarifa na hekima haya yatakusaidia kwa mambo yako, kwa maisha yako ya kawaida, lakini pia katika yatakuwa benefit kwako kwa maisha ya kimwili, lakini katika maisha ya kiroho. Mimi hapa ninaweza kuwa mfano, yani ninaweza kutoa ushuhuda. Mimi kuna mambo mengi sana yaliweza kukwama kwenye maisha yangu, lakini baada ya kwanza kujua, baada ya kuingilia kukuja kumjua Mungu na kuanza kutembea katika utakatifu, kuanza maisha ya utakatifu, nilianza kuwa na maarifa na hekima sana ya kufanya vitu. Kukuwa na ile idea ya kwamba ningefanya jambo fulani na nifanya jambo, na Mungu akawa ananifanikisha. Unaona, unakuwa na ile maarifa. Tuseme kwamba unapoanza kutembea katika hofu ya Mungu, kama tuseme kwamba wewe ni mfanyabiashara, bila shaka utaanza kuwa na zile idea za kukufanya biashara zako za biashara zako kuinuka zaidi. Utapata kwamba mipaka ya biashara zako zitafanya nini? Zitapanuka. Utaanza kuwa na idea nyingi sana ya kuweza kuingiza pesa na kuja kufanya nini? Kufanya biashara zaidi, kwa sababu umetembea katika hofu ya Mungu. Tuangalie wakati tuseme kwamba mfano, tuchukue mfano kama mfano wa nani? Mfano wa Daudi. Daudi alipotembea katika hofu ya Mungu, tunapata kwamba Mungu alimpa maarifa na hekima ya kuweza kuongoza wana wa Israeli alipotembea katika hofu ya Mungu. Lakini pia tutapata kwamba Sauli mwanzo alipotembea katika hofu ya Mungu, Mungu alimpa maarifa na hekima. Na tutapata kwamba kupitia Sauli wana wa Israeli waliweza kupigana vita wakashinda. Lakini pale Sauli alipogeuka na kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, tutapata pale ndipo lilikuwa ni anguko la Sauli na hata kutoka katika kiti cha ufalme na mwisho kifo. Lakini Daudi alipokuja Daudi alipopatiwa ufalme, Daudi kwanza, hata kabla Daudi hajaingia katika ufalme, hajakalia kiti cha ufalme, tutapata kwamba Daudi alikaa katika hofu ya Mungu. Alitembea katika maagizo ya Mungu, alitembea katika sheria, alitembea katika kutii sheria za Mungu. Na tunaona kwamba Daudi kila mahali alikuwa anaenda, licha kwamba alikuwa anafukuzwa na Sauli, Mungu alimfanikisha, alimpa kibali, alimpa maarifa na hekima. Na tunaona kwamba Daudi alikuwa mkimbizi, lakini alikuwa na jeshi. Kuna watu wengi walimfuata sana wakati akawa na jeshi. Unaona? Ndio baadaye atakuja kupata uongozi. Ni kwa sababu alitembea kwa hofu ya Mungu. Kwa hivyo tunaona kwamba kutembea katika hofu ya Mungu itakusaidia hata utakuwa na ideas. Unaona, kutakuwa na ile ideas, kama ni biashara ama ni nini, kwa vile vitu ambavyo umewekeza ndani pesa, ama unapanga kufanya, ama kwa maisha yako, ama kusema kwamba wewe ni mkulima, wewe ni mfugaji, utapata kupitia hofu ya Mungu utaweza kukua na ile hekima na maarifa katika kuyafanya maendeleo. Kwa sababu tunapata kwamba mtu kama Ibrahimu alitembea katika hofu ya Mungu. Ona vile alikuwa Ibrahimu alikuwa tajiri wa mifugo, wa mkulima. Tunapata pia Ibrahimu ndio hivyo hivyo. Kwa hivyo kutembea katika hofu ya Mungu itakupa maarifa na hekima. Lakini pia katika maisha ya kiroho, unapotembea katika hofu ya Mungu, Mungu anakupa maarifa na hekima katika kumtumikia. Katika ulimwengu wa kiroho kuna yale maarifa na hekima ambayo Mungu atakupa ili kujua ulimwengu wa kiroho na kujua zaidi ufalme na kumjua Mungu zaidi, kwa sababu umetembea katika hofu ya Mungu. Kwa hivyo kutembea katika hofu ya Mungu kunakupa maarifa na hekima. Lakini pia tukiangalia katika kitabu cha Mithali 9 mlango ni ule wa 10. Biblia inasema kwamba mlango ni wa 9 mstari wa 10 inasema kwamba kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Na tunaambia kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha ni mwanzo wa hekima. Ile siku unaanza tu kutembea katika hofu ya Mungu, hapo ndipo inakuwa ni mwanzo wa hekima katika maisha yako. Na ukianza kupitia historia ya Biblia kwa wale wote ambao watu wote waliweza kufanikiwa, walifanikiwa kwa maisha ya kimwili na maisha ya kiroho, utakuja kujua kwamba ni watu waliotembea katika hofu ya Mungu. Mtu kama Ayubu alitembea katika hofu ya Mungu. Lakini tunaona kwamba mtu kama Suleimani tunaona kwamba alipochukua kalia kiti cha ufalme ambacho kilikuwa cha babake, tunaona kwamba wakati alitaka sasa kuongoza wana wa Israeli, tunaona kwamba pia alianza kutembea katika hofu ya Mungu. Na kule kutembea katika hofu ya Mungu akaomba na Mungu akampa maarifa na hekima. Akamuuliza unikupe nini? Akasema unipe maarifa na hekima. Kwa hivyo tunaona kwamba katika kutembea katika hofu ya Mungu kunakupa maarifa na hekima. Na hii maarifa na hekima itasimama kwa vitu, yani ni maarifa ya hekima ambayo itakuwa ni katika vitu vya kimwili, lakini tunaona kwamba ni vitu pia vya kiroho. Kwa hivyo kutembea katika hofu ya Mungu kunakupa maarifa na hekima katika sekta mbalimbali katika maisha yako, ama kwa mambo mbalimbali katika maisha yako. Aya, tukiingia katika hiyo Proverbs chapter 15, Mithali 15:33, Biblia inasema kwamba kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Tunaona kwamba ukimcha Bwana unakuwa unaheshimika. Unaona? Unaheshimika ukiwa unatembea kwa, yani Mungu anakuheshimisha. Mungu anakuheshimisha unapotembea katika hofu ya Mungu. Mungu anakuheshimisha. Hebu angalia Musa.
Musa alipotembea katika hofu ya Mungu, Mungu alimheshimisha kila mahali Musa alienda, aliheshimisha mpaka mbele ya Farao. Mungu alimheshimisha Farao, nini? Alimheshimisha Musa. Yaani kuna ile kila mahali unapoenda, yani people, yani unapata tu watu wananyenyekea. Yani ile unaheshimika kila mahali unapoenda. Angalia mtu kama Elisha, angalia Elijah, Elisha na Elia. Utapata kwamba kila mahali walienda waliheshimika. Ibrahimu aliheshimika. Ni kwa sababu ile ya kutembea katika hofu ya Mungu. Unajua mara kwa mara sisi wanadamu tunataka tujitafutie heshima wenyewe. Lakini heshima ya kujitafutia wewe mwenyewe haidumu. Inaweza kukua ya muda mchache ama muda mfupi. Lakini heshima ambayo umepatiwa na Mungu ni heshima inadumu. Unaona, ni heshima inadumu. Heshima ambayo haiwezi kufade, lakini heshima unayojitafutia wewe mwenyewe ni heshima ambayo ina fade, ina mwisho. Lakini heshima ya Mungu. Lakini pia inasema kwamba hutangulia unyenyekevu. Ukitembea katika hofu ya Mungu inakupa ile uhalisia wa wewe kunyenyekea. Unakuwa mnyenyekevu. Unaona, kule kutembea katika hofu ya Mungu kuna kufanya unakuwa na unyenyekevu ndani yako. Kwa sababu unajua, na ukiwa mnyenyekevu, Mungu anasema, Biblia inasema kwamba Mungu wainua wanyenyekevu. Kwa hivyo ukiwa mnyenyekevu, ukiwa na ule unyenyekevu ndani yako, utapata kwamba Mungu atakuinua. Mungu atakuinua. Na hata tukiangalia katika society yetu, society ya mwanadamu, utapata kwamba whenever person amenyenyekea, when someone is anyenyekevu, tuseme tu kama mazingira kazini, tuseme mfano kazini, unafanya mahali kazi kwa kampuni fulani, lakini unapata kwamba pale kazini umekuwa ni mtu mnyenyekevu sana, mpaka utapata kwamba waajira nini, wale ambao nini, wale partners wako, watu ambao mnafanya nao kazi pale kazini, wamekupa ile sifa, wanasema kwamba huyu ni mnyenyekevu. Utapata kwamba hata yule mwenye kampuni anakujua kama mnyenyekevu, watu wote wa bodi wanakujua kama mnyenyekevu. Basi wakishaona ule unyenyekevu, bila shaka utapata kwamba utainuliwa. Kama watakuja mahali waseme kwamba wanatafuta CEO, wanatafuta mtu mwenye ataweza kusimamia hilo nini, hata wakikuja kupiga pale kura, utaambia utafanya nini? Utapatiwa kura. Na unapopatiwa ile kura, si kwamba kule kuinuliwa kumeanziwa pale, kule kuinuliwa kumeanziwa katika ulimwengu wa kiroho. Ni Mungu amekuinua. Kabla hujainuliwa na mwanadamu hapa, kuinuliwa kunaanzia katika ulimwengu wa kiroho. Ndio maana Biblia inasema kwamba mnyenyekevu atainuliwa. Mimi wainua mnyenyekevu, mimi nitamuinua aliye mnyenyekevu. Mungu amesema hivyo kwenye neno lake. Na ndio maana ukiona kwamba umeinuliwa mahali, umekuwa ni mtu mnyenyekevu, na kutokana na ule unyenyekevu, ule unyenyekevu ukakupa kibali machoni pa mwanadamu hapa duniani ama mahali popote pale, ukainuliwa. Jua kwamba kabla hujainuliwa pale, kule kuinuliwa kule kulianzia katika ulimwengu wa kiroho pale ulipoamua kunyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu. Na kule kunyenyekea ni mtu ambaye unaona kwamba wakati mwingine unaweza kuanguka, unaweza kukosea. Unapokosea unanyenyekea, unaomba msamaha. Unapokosea Mungu, unajua kwamba hili nimetenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Unakuwa mnyenyekevu, unaenda mbele ya Mwenyezi Mungu, unamwambia Mungu, naomba radhi, naomba unisamee Mungu, nimefanya hili na hili na hili, naomba unisamee. Basi unakuwa mnyenyekevu. Angalia mtu kama Daudi. Tunapata Daudi alikuwa mnyenyekevu, na ilipofika wakati Daudi alikuwa mnyenyekevu kila wakati jambo lilikuwa linateteka, Daudi alikuwa ananyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu. Na Daudi akikosea alikuwa ananyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu. Wacha tutumie huyu mfano ambapo Daudi aliweza kumchukua mke wa Uria. Sijui kwa Kiswahili inanishindange, lakini Kiingereza ni Uria. Kwa hivyo tunaona kwamba alipomchukua mke wake, na hilo jambo halikumpendeza Mungu, na kisha akamwacha yule jamaa akaenda kuuawa kule ili ammiliki huko, kwa sababu matokeo yake yule mke aliweza kufanya nini? Aliweza kupata ujauzito. Kwa hivyo ikaonekana kwamba aibu imempata, lakini ndio anyamazishe haya mambo, akaacha yule auawe. Na ilipofika mahali Mungu akamtuma Nabii aje amwambie kuhusu kile amekitenda. Tunapata kwamba Daudi alinyenyekea, alimwomba Mungu msamaha. Daudi alinyenyekea, na aliponyenyekea, hata kama alilipia pale ambapo ule mtoto aliweza kufariki, lakini Mungu aliweza kumuinua kwa kumpa mtoto Suleimani ambaye aliweza kufanya nini? Kurithi kiti cha ufalme cha Daudi. Kwa hivyo unyenyekevu una maana sana. Unapokuwa mnyenyekevu utainuliwa, na unyenyekevu unatokana na pale ambapo unatembea katika hofu ya Mungu. Huwezi nyenyekea kama hujatembea katika hofu ya Mungu. Lazima utangulie kutembea katika hofu ya Mungu na ndio ule unyenyekevu kae ndani. Yaani hivi vitu vinaenda sambamba. Kutembea katika hofu ya Mungu na unyenyekevu. Hivi vitu viwili ni kama mapacha, lazima viambatane. Na vikisha ambatana hivi, matokeo yake ni utainuliwa. Hapo utaona utaheshimishwa. Hapo unaona pia utakuja kupata maarifa na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hivyo ndivyo tunaona kwamba unyenyekevu. Lakini pia jambo lingine ambalo linaenda kufanya pia tuweze kupata kibali mbele ya Mwenyezi Mungu, tunaona kwamba pia ni kutufanya ukitembea katika hofu ya Mungu kutakupa maisha marefu na ya mafanikio. Yaani unapotembea katika hofu ya Mungu, hofu ya Mungu inakuongezea maisha, inakuongezea muda wa kuishi. Lakini pia yale maisha unaoyatembea, wakati unatembea katika hofu ya Mungu, utapata kwamba yale maisha ambayo Mungu anakuongezea yanakuwa ni maisha ya baraka, maisha ya mafanikio, maisha mazuri. Unaona, unapotembea katika hofu ya Mungu. Tutaangalia kitabu cha Mithali 19:23. Biblia inasema kwamba kumcha Bwana huelekea uhai, hata kaa ameshiba, hatajaliwa na ubaya. Kwa hivyo tunaona kwamba kule kutembea katika kumcha Mungu kutakuelekea katika kuwa na uhai, yani maisha mazuri, maisha mazuri, maisha marefu, uhai. Kutakupa maisha marefu. Lakini pia anasema kwamba atakaa ameshiba, atakaa ameshiba. Kumcha Bwana kutaelekea uhai, atakaa ameshiba, hatajaliwa na ubaya. Atakaa ameshiba. Yaani Mungu atakushibisha. Kushibisha ni kukufanikisha, kukubariki, ndio huko kushibisha. Kadri unapotembea katika hofu ya Mungu, hapo ndipo sasa Mungu anga linafunguka baraka kwako. Hapo ndipo unabarikiwa kwa kutii, kwa kutembea na kutii na kumcha Mungu. Kwa hivyo pia tunaona kwamba hatajaliwa na ubaya. Mungu hataruhusu ubaya ukupate, kwa sababu atabaki kuwa msaada wako. Unaona, atabaki kuwa mlinzi na msaada wako. Wacha tujaribu kwenda haraka ndio at least nini sikuwe mrefu vile. Lakini pia Biblia inasema kwamba kumcha Mungu, hapo tutapata kwamba jambo lingine pia utapata kwamba unapotembea katika hofu ya Mungu kuna ile amani na utulivu unapata ndani yako kutoka kwa Roho Mtakatifu. Unakuwa na ile amani, unakuwa na ule utulivu. Na hii amani na utulivu unaoipata inatoka kwa Roho Mtakatifu ndani yako. Utahisi amani unapotembea, yani hakuna mashaka. Hakuna mashaka ndani yako. Unajua, mtu ambaye atembei katika hofu ya Mungu anakuwa na mashaka. Kwa nini? Kwa sababu mashaka yanaletwa na nguvu za giza, mashaka yanaletwa na mwovu shetani. Pale utapata kwamba atakuwa amezungukwa na uwepo ambao sio mzuri, kama nguvu za giza, uchawi, nini na nini. Unafata mtu ambaye anatembea, kwa sababu tunaona kwamba dhambi zina attract mapepo.
Dhambi ni mlango kwa shetani. Na kama utembei katika hofu ya Mungu, hapo bila shaka unakuwa mwenye dhambi. Ni mtu ambao unatembea katika uovu, katika dhambi. Na unapotenda dhambi, dhambi ni mlango wa uovu, wa mashambulizi. Mashambulizi kutoka kwenye falme za giza. Na ukiwa katika au utembei katika hofu ya Mungu, hapo utapata kwamba utakuwa na mashaka, kwa sababu hauna amani, hauna mashaka, yaani kila wakati ni mtu wa mashaka, kwa sababu kuna zile attack ambazo unapokea, na utapata zile attack ziko both spiritually and physically. Wanashambulia katika ulimwengu wa kiroho, lakini katika ulimwengu wa kimwili. Lakini utapata ulimwengu wa kiroho inakuwa zaidi, kwa sababu ulimwengu wa kiroho ndio msingi wa maisha ya ulimwengu wako wa kimwili. Kabla jambo halijakutendekea katika ulimwengu wa kimwili, linakuwa lishatendeka katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hivyo ulimwengu wa kiroho unatawala ulimwengu wa kimwili, ama ulimwengu wa kiroho ndo una shape ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu wa kiroho ndo una shape ulimwengu wa kimwili. Ulimwengu wa kiroho ndo una determine ni nini kitatendeka katika ulimwengu wa kimwili. Ulimwengu wa kiroho una determine nini wewe utakuwa ni nani katika ulimwengu wa kimwili. Na ndio maana inafaa uziangalie ndoto zako sana, zinakuonyesha uhalisia wako wa kimwili ama maisha yako ya kimwili yanaonekania katika ulimwengu wa kiroho katika ndoto. Kwa hivyo tunaona kwamba ukitembea katika hofu ya Mungu unakuwa na ile amani, unakuwa na utulivu ndani. Roho anakupa, Roho wa Mungu anakupa, anaachilia amani ndani yako, anaachilia utulivu ndani yako. Hakuna mashaka. Hata jambo likitendeka, utapata mtu kama anatembea katika hofu ya Mungu, au utashtuka. Unajua tu ya kwamba kwake Mungu yote inawezekana. Roho ndani atakwambia kwamba usiogope, hakuna linalomshinda Mungu. Pata amani, Mungu amelisimamia hili, yote inawezekana kwa Mungu. Muulize Mungu. Yaani hata wakati mwingine utapata kwamba ukitembea katika wakati unapitia jambo ambalo limetokea, unaposhika tu Biblia hivi kusoma, unapata amani ya kwamba hili Mungu. Unapoingia kwa maombi hivi, unajua tu ya kwamba suluhisho ni maombi, Mungu atasuluhisha hili. Immediately unaingia kwenye maombi. Ukishaingia kwenye maombi, hapo hakuna mashaka, unakuwa na ile inner peace, unakuwa na ile comfort, kwa sababu unatembea katika hofu ya Mungu na Mungu anaachilia roho yake wa amani ndani yako. Pale ambapo unaona jambo linakuja, wewe hutakuwa na mashaka, utakuwa na ile tumaini ya kwamba kesho kutakuwa vizuri, mwezi ujao kutakuwa vizuri, mwaka ujao utakuwa vizuri. Unaelewa? Lakini pia tunapata kwamba unapotembea katika hofu ya Mungu, jambo lingine kwamba unatengwa na uovu ama na hatari. Kuna kule kutengwa na uovu ama hatari. Kwa hivyo tunaenda tukisoma katika kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 7. Zaburi mlango wa 34 mstari wa 7 inasema kwamba malaika wa Bwana hufanya kituo wakimzungukia wamchao na kuwaokoa. Katika Kiingereza, unajua napenda Kiingereza kwa sababu Kiingereza huwa inapeana maana yake direct. But Kiswahili sometimes the way wana frame maneno na kuyaweka yanakaa kama hayaleti maana direct kabisa. Ukisoma katika Biblia ya Kiingereza inasema kwamba those who walk in the fear of the Lord, the angel of the Lord encamps around them and deliver them from evil. Kiswahili imesema malaika wa Bwana hufanya kituo wakiwamzunguka wamchao na kuwaokoa. Lakini unaona Kiingereza imeweka pale exactly ni kwa nini Mungu hutuma malaika wa Bwana kumzunguka, for those who walk in the fear of the Lord. Lakini utaona hapa Kiswahili wameomiti hilo jina hofu ya Mungu.
Kwa sababu nikijaribu kuweka ili huu mstari niweke direct, ni translate kutoka kwa Kiingereza direct, nasema kwamba malaika wa Bwana huwazunguka, huweka kituo kwa wale wanaotembea katika hofu ya Mungu, ama wale wanaotembea katika hofu ya Mungu, malaika wa Bwana huweka kituo na kuwaokoa. Lakini Kiingereza, those who walk in the fear of the Lord, the angel of the Lord encamps around them to deliver them from evil. Kwa hivyo tunaona kwamba Mungu waagizia malaika wa Bwana kuweka kituo kwa wale ambao wanatembea katika hofu yake. Unapoanza kutembea katika hofu yako, malaika wa Bwana hukuzunguka. Wacha tuone kama mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa nani? Alikuwa ni Elisha. Tunakumbuka wakati Israeli na Asiria walikuwa katika vita, na ikafika wakati mfalme wa Asiria kila wakati alipanga jambo, Mungu aliweza kufanya nini? Kumwonyesha Elisha, na Elisha anamwambia mfalme wa Israeli. Kisha akaweza kusema kwamba mbona yule mfalme wa Israeli ana habari zangu zote na kile ninachokipanga. Ni nani msaliti kati yenu hapa? Kuna msaliti miongoni mwetu. Na mtu akamwambia pana, hakuna msaliti, ila kuna nabii Elisha anajua mpaka kile unachopanga chumbani mwako. Katika chumba chako cha kulala anajua. Mfalme aliposikia hivyo aliwatuma akamwambia, nenda mlete Elisha. Alituma jeshi lake liende limchukue Elisha. Na kweli walifika kwa Elisha. Walipofika kwa Elisha, Elisha alinena akamwambia Mungu. Ni kwa nini Elisha aliomba na Mungu akajibu? Kwa sababu Elisha alikuwa ni mtu anatembea katika hofu ya Mungu. Akawaambia, Mungu, naomba wapige upofu. Na Mungu akawapiga upofu. Na jambo lingine, kulikuwa na yule ambaye alikuwa msaidizi wa Elisha, akashikwa na hofu. Akaa anamwambia, mwanangu, tutafanya nini? Mungu akamwambia, Mungu mfungue macho aone. Alipomfungua macho, aliweza kuona jeshi la malaika wa Bwana limemzunguka. Na hapa akasema, walio upande wetu ni mkuu, walio upande wetu ni wengi sana kuliko hao ambao walikuwa wamkujia. Kwa hivyo aliweza kuona jeshi la mbinguni limemzunguka Elisha. Na ndio sasa tunaona kwamba unapotembea katika hofu ya Mungu, Mungu anakuagizia malaika yake Bwana, wanaweka kituo kwako. Mungu aliagizia Elisha jeshi la malaika wa Bwana wakaweka kituo wakati mfalme wa Syria alituma jeshi lake dhidi ya Elisha. Na Mungu na Elisha, kwa sababu pia alikuwa ni mtu anatembea katika hofu. Unapotembea katika hofu ya Mungu, Mungu anakusikia. Au utachukua muda mrefu. Kwa sababu Biblia inasema kwamba sio kwamba sikio langu ni kiziwi, ni kwa sababu ya dhambi zako Mungu hawezi kukusikia. Lakini tunapata kwamba maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukiwa mwenye dhambi, dhambi zinakuwa ni kikwazo Mungu kusikia. Lakini unapotembea katika hofu ya Mungu, kwa sababu tumeona hofu ya Mungu ni kutembea katika utakatifu kwa kutii maagizo ya Mungu. Unapotembea katika hofu ya Mungu, pale unapata kwamba maombi yako kujibiwa ni rahisi sana. Wengi wetu utapata kwamba maombi haijibiwi kwa haraka kwa sababu dhambi zimesimama kama vikwazo. Kuna mashtaka, kuna mashtumu. Lakini tunaona kama mtumishi wa Mungu Elisha hakuwa na mashtaka, kuwa na mashtumu. Mbingu pale ilipoona tu jeshi linakuja, Mungu naye akaachilia jeshi lake likakuja. Lakini lile jeshi halikuonekana machoni pa wanadamu, lakini lilikuwa katika ulimwengu wa kiroho. Hadi Mungu akasema, Elisha akaomba Mungu awapige upofu akapiga. Lakini pia tunaona kwamba Elisha aliomba Mungu amfungue yule msaidizi wake macho, akafungua macho ya rohoni na ndiye akaweza kuona lile jeshi lilikuwa liko katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hivyo unapotembea katika hofu ya Mungu, kuna jeshi ambalo la malaika linakulinda, huwezi kuliona. Na wakati adui amekuja hata kimwili, lile jeshi la kiroho, ulimwengu wa kiroho linajua kukabiliana na adui.
Linajua vile litakabiliana na huyu. Na wengi wetu kuna vitu ambavyo tumeepushwa vingi sana kwa wale ambao wanatembea katika hofu ya Mungu, kwa sababu kuna malaika wamekuzunguka usiku na mchana. Unalala lakini malaika wako kando ya kitanda chako, wako wamezunguka chumba chako cha kulala, wamezunguka boma lako. Na ndio maana unakuja kupata mtu kama anayetembea katika hofu ya Mungu, mchawi hawezi kuja, kwa sababu pia mchawi na yeye anaoperate katika pia ulimwengu wa kiroho. Na akikuja kwa ulimwengu wa kiroho, basi hapo ndiye anakabiliana na hilo jeshi la malaika wa Bwana ambao wametuma kwa ajili ya kukulinda. Kwa hivyo tuzidi kukaa katika hofu ya Mungu, kutembea katika hofu ya Mungu ili Mungu azidi kutupa ulinzi. Amina. Lakini tunaona kwamba inatusaidia kunini? Inatusaidia kukaa katika hofu ya Mungu, inatuepusha na uovu. Unapotembea katika hofu ya Mungu utaepusha nini? Na uovu. Mungu atakuepusha na ile uovu. Tunapata kwamba pia katika kutembea kwa hofu ya Mungu, tunapata kwamba Elisha Mungu alimwepusha na nani? Yezebeli. Yezebeli alikuwa anatafuta kumwangamiza Elisha. Lakini Elisha alitembea katika hofu ya Mungu, Mungu alikuwa anampa ulinzi kila wakati. Unaona? Alikuwa anampa ulinzi. Lakini utapata pia mtu mwingine ambaye pia Mungu alimwepusha na mabaya alikuwa ni Daudi. Wakati Sauli aliweza kumkosea Mungu na akajua kwamba Mungu anaenda kureplace Daudi na yeye, alijawa sana na chuki na Daudi. Na katika kule kukuwa na chuki na Daudi, tunapata kwamba alianza kutafuta kumwangamiza Daudi. Lakini kwa sababu Daudi alikuwa ni mtu anayemcha Mungu na kutembea katika hofu ya Mungu, hapo tunapata kwamba Mungu alizidi kumwepusha Daudi na mitego ya Sauli. Na utapata kwamba hata wakati mwingine Mungu alimweka Sauli mikononi mwa Daudi, lakini Daudi hakumwangamiza. Na ukiama wewe ni mtu ambao unasoma Biblia vizuri sana, ukifuatilia habari ya Daudi na nani katika kitabu cha Samueli, basi utaweza kujua mengi sana kuhusu Daudi. Utaweza kujua hiyo scenario kati ya Daudi. Unaweza kunielewa kuhusu Daudi na Samueli na Sauli. Ilikuwa inafika wakati tunakumbuka hata wakati mwingine wakati Sauli mapepo yalimuingia, alitaka kumfinyia Daudi na mshale kwenye ukuta, kwa sababu Daudi alikuwa ni mtu anatembea kwa Mungu hakuruhusu. Lakini tunaona kuwa kuna wakati pia Sauli alitaka kumwangamiza Daudi, na Mungu alichukua watoto wawili wa Sauli wakawa upande wa Daudi. Tunapata wa kwanza alikuwa ni binti ya Daudi ambaye alikuwa amemuoa Daudi, Daudi amemuoa. Na ilipofika wakati wanapanga kumwangamiza, huyo binti alimwambia Daudi, Daudi unaenda kuangamizwa leo, lakini uondoke, ondoka kwenye hii dirisha. Wewe uone binti anaamua kwenda kinyume cha babake, lakini amsaidie. Lile alikuwa ni jambo la kawaida, ilikuwa ni mbingu ilikuwa imesimamia jambo hilo. Mbingu ndio ilikuwa ina control hao watoto wa nani? Wa Sauli. Kwa sababu Daudi alikuwa within the territory of Sauli, na hakuna mtu angeweza kusaidia Daudi kutoka. Na ni Mungu peke yake ndio. Na Mungu ndiposa amsaidie, alitumia watu wa nyumbani mwa Sauli, uzao wa Sauli, kuweza kumsaidia nani? Daudi. Tunaona kwamba yule binti yake aliweza kumtoa nani? Daudi, na kisha akaweka sanamu kwa kitanda, wakakuja wakachukua. Mpaka hata Sauli mwenyewe hakuamini binti yake anaweza mcheza hivyo. But alikuwa ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu Daudi alitembea kwa hofu ya Mungu na Mungu akamwepusha na hatari na uovu wa Sauli. Lakini pia tunaona kwamba mwisho sasa ambapo alikuwa determined kabla hajaanza kumfuata Daudi milimani wapi na wapi, kila mahali anaenda kumfukuza, tunaona kwamba alitaka kumwangamiza siku ile ambayo walikuwa na sherehe. Lakini tunaona kwamba kijana yake ambaye alikuwa anaitwa Jonathan, tunaona kwamba Jonathan alisimama upande wa nani? Daudi. Na Jonathan akampenda Daudi sana. Na akamwambia kwamba jifiche mahali, nikisha hakikisha kwamba baba anataka kuangamiza nitakupa signal. Na ni kweli Jonathan alikuwa mwaminifu, na hii yote Ilikuwa ni kwa sababu mbingu ilikuwa upande wa Daudi, kwa kuwa alikuwa na hofu ya Mungu. Kwa hivyo tunaona kwamba ndivyo Mungu. Kwa hivyo mpendwa, unapoamua kutembea katika hofu ya Mungu, Mungu atakuepusha na hatari nyingi sana. Wanaweza kupanga hata wamekutega sumu, uje ule sumu na chakula mbele yako, lakini Mungu hataacha ukufe. Kuna jambo Mungu atatenda, hiyo sumu hautakufa nayo. Wanaweza kukuwa wamepanga ajali, lakini unapotembea katika hofu ya Mungu, Mungu na Biblia inasema kwamba those who walk in the fear of the Lord, the angel of the Lord and comes around them to deliver them. Mungu atatuma malaika Bwana aliyetuma Elisha. Unaona, Mungu alikuwa amejua kwamba mtumishi wangu Elisha angeshikwa na apelekwe Asiria, na Mungu hakuruhusu. Immediately Mungu alituma jeshi, kwa sababu hakuna mahali ambapo tunaambiwa kwa Biblia Elisha hakuwa na ufahamu kwamba jeshi linamkujia. Ni mbingu ilijua jeshi limetumwa, na Elisha hata hakuomba kwa sababu hakukuwa na clue ya kwamba mfalme wa Asiria amemtumia jeshi. Alifungua hivi mlango na kuona jeshi lishamzunguka. Kumbe mfalme wa Asiria anapanga na mbingu inapanga ulinzi juu ya Elisha. Wakati Elisha anakuja, kumbe Elisha na yeye Mungu alipofika pale, Elisha na yeye, kwa sababu Elisha alikuwa ni mtu alishafunguliwa macho ya rohoni, Elisha liliona lile jeshi lililokuwa ndani, lililokuwa limemzunguka la mbinguni. Na ndio maana akasema wapige upofu, waongozwe tu kule. Na huyu alipotia shaka, ndiposa Elisha akaanza ikabidi a reveal, amuonyeshe, alikuwa anaitwa Gehazi, si ndio? Amuonyeshe lile jeshi lilikuwa katika limewazunguka la malaika. Kwa hivyo mpendwa, unapoamua kutembea katika hofu ya Mungu, hapo ndipo Mungu atakuagizia jeshi. Kuna wachawi wanapanga, wako kwenye vilinge vyao, wanapanga, hauna clue yoyote, hauna habari yoyote ambacho kile wanapanga. Wanapanga na mbingu naye inapanga kutuma jeshi. Wachawi wanapanga kwenye kilinge chao, wamepanga kutuma mapepo, kutuma wachawi fulani wakuje kwako, na mbingu nayo inakupangia jeshi litakaloshuka kukabiliana na lile jeshi la kipepo. Na hapo ndo wakati mwingine unakuja unashtukia, unaambia kwamba unapata mchawi ameanguka kwa paa la nyumba yako, kwa sababu kumekuwa na vita katika ulimwengu wa kiroho, ile wachawi na lile jeshi, na ndio yeye akaanguka, nguvu zikamzidi, angeweza kustahimili. Kwa hivyo sisi, unapoamua kutembea katika hofu ya Mungu, usiku na mchana unalindwa. Unapotembea unalindwa. Kila mahali popote mtego upo, malaika wa Bwana wanatangulia kuondoa mtego. Wanaweza kuwa wameweka hata nini kwa kwamba gari linaenda kukugonga, pale ambapo walimark gari likugonge, malaika wa Bwana wanatangulia kwenda kutoa huo mtego. Kwa hivyo unapotembea katika hofu ya Mungu, Mungu anakulinda na uovu. Mungu anakuwa upande wako. Kwa hivyo tujikaze. Lakini pia jambo lingine tukimalizia, tunapata kwamba unapoamua kutembea katika hofu ya Mungu, inakupa ile kiu ya utakatifu. Inaachilia ile kiu ya wewe kutembea katika utakatifu, kwa sababu unajua kutembea katika hofu ya Mungu ni kutii maagizo. Na wakati unatii maagizo, bila shaka pale utaanza kukua na ile nini ya kutembea katika utakatifu, kwa sababu wakati Biblia unakuwa unasoma Biblia inakwambia kwamba usizini, hapo utatii au utazini, hapo tayari umeshaingia katika utakatifu. Kwambia kwamba usiibe, usisingizie uongo, ama usishuhudie uongo. Ha? Usishuhudie uongo, usifanye hili, usifanye hili. Kadri unapotii yale maonyo, kadri unapotii unakosa kufanya hili, unakosa kufanya hili, unakosa kufanya hili, kile ambacho Biblia inakwambia usifanye hivi, usifanye hivi. Utapata kwamba pia mhubiri anapohubiri kwenye kusema kwamba mchungaji anahubiri, anasema kwamba hii na hii na hii na dhambi, una pay attention na unatii yale maagizo ambayo Mungu amemtuma nayo nani? Mchungaji. Kadri unapotii, hapo ndipo unaanza kuingia katika utakatifu. Ile hamu ya utakatifu inakuwa ndani yako, unaanza kutembea fuli katika hofu ya Mungu. Na unajua ukiwa mtakatifu Ujue mbingu umeipata. Biblia inasema kwamba bila utakatifu hatutamuona, lakini ukiwa katika utakatifu una imani ya kwamba Yesu akija utaenda na utaondoka na yeye, utamuona, utaenda na yeye. Na ukiwa katika utakatifu hapo unakuwa na asilimia mia ya kwamba unajua tu kwamba mbingu mimi nitaenda, mbingu mimi nitaenda. Unaona, katika kutembea katika hofu ya Mungu, hapo ndipo unapata kwamba viwango vyako vya utakatifu vinakuwa ni vya juu sana. Tukisoma katika kitabu cha Warumi 5 mstari wa 8 inasema kwamba basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki wote walihesabiwa haki ya uzima. Unaona? Kwa tendo moja la kosa. Hilo kosa nani alifanya? Ni Adamu. Adamu alifanya kosa na hukumu ukaja. Lakini mtu mmoja alipokuja kwa kosa jema, tendo moja la haki, wote walihesabia haki kwenye uzima. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Na ndiposa Yesu akaweza kufanya nini? Utapata kwamba pale lazima tutembee katika hofu ya Mungu. Kwa hivyo hapo ndipo nimeweza kufikia, ni kwa ajili ya kutembea katika hofu ya Mungu. Na nikusisitize mpendwa, najua hizi ni nyakati za mwisho, majaribu ni mengi, lakini tujaribu. Biblia inasema kwamba tutaweza kupitia Kristo atutie nguvu. Muombe kila wakati Mungu akusaidie kutembea katika hofu na kutembea katika, yani utembee katika hofu, uwe mtii. Roho Mtakatifu ndiye atakusaidia. Tutayaweza mambo yote kupitia Kristo atutie nguvu. Ni Kristo atakayekutia nguvu. Tuzidi kutembea katika hofu ya Mungu. Na unajua mimi nimeweza kuyaguzia tu mambo machache. Lakini kadri unapotembea katika hofu ya Mungu ni mambo mengi sana utayapata kwa faida ya kutembea katika hofu ya Mungu. Likiwemo ni kuhesabiwa haki mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuzidi kutembea katika hofu ya Mungu siku zote, na ninajua kwamba mwisho tutaweza kuona ufalme wa mbinguni. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana, na ombi langu ni hili. Mungu akusaidie sana utembee katika hofu ya Mungu. Na pia mimi Mungu anisaidie. Siwezi sema kwamba mimi siwezi jihesabia haki mpendwa. Sisi ni wanadamu tuna mapungufu, lakini unapopungukia ndo pale Biblia inasema kunyenyekea. Nyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu unapojua kwamba umekosea. Nimelifanya hili si njema, hili jambo ambalo nimelifanya sio jema. Nyenyekea, tembea katika unyenyekevu. Usipuuze. Usiwe mtu wa kiburi ama kupuuza ama mjeuri. Kuwa mtu wa kunyenyekea. Jinsi Daudi alinyenyekea alipojua kwamba amemkosea Mungu. Alinyenyekea. Manake saizi kuna neema ya msamaha. Nyenyekea. Lakini zaidi tuombe Mungu atusaidie. Atusaidie ili tushinde ulimwengu na mambo yake na tamaa za mwili, na uombe kila siku, kila wakati Mungu akupe roho ya hofu ndani ya, yani akuwekee ile roho ya hofu ndani ya kumhofu yeye. Ninaposema mtu ambaye inafaa tumhofu peke yake ni Mungu. Lakini when it comes kwa vitu vingine, Biblia inasema kwamba hatukupatia roho ya hofu, bali tulipatia roho ya nguvu na ujasiri. But the only person we need to fear ni Mungu peke yake. Kwa hivyo mwambie Mungu, niekee hofu yako ndani, nipe hofu ya, yani achilia, eka, yani nipe ile, niwe na ile hofu yako ndani yangu. Ukiwa na hofu ya Mungu ndani yako, basi utatembea katika hofu ya Mungu. Lakini ukiwa na kiburi, ukiwa na nini, mwambie Mungu akuondolee kiburi, akuondolee majivuno. Kwa sababu ukiwa na kiburi na kiburi utajihesabia haki na mwisho Yesu akija utabaki. Na pia wakati mwingine tujue kwamba kuna njia mbili za kuondoka hapa duniani. Ni njia ya kifo ama ni kuja kwake Yesu. Kwa hivyo mwambie Mungu akusaidie.
Na pia mimi niombe Mungu atusaidie. Ni tunaweza kupitia Kristo anatutia nguvu, si kwa nguvu na sio kwa uwezo wetu, bali ni kwa neema sisi tutaenda mbinguni. Kwa hivyo tuambie Mungu kila wakati akusaidie. Na ni ombi langu ni kwamba Mungu akusaidie utembee katika hofu yake na mwisho uvalishwe taji ya uzima. Amina. Kwa hivyo nikutakia wakati mwema, na niombe tuinjilisti wote pamoja. Ujumbe huu tuma kwa marafiki, share na marafiki, share kwenye magroup, na Mungu atakubariki. Share, share, share kadri uwezavyo. Na nikuombe uweze kubonyeza tu ile like, kwa sababu like inasaidia sana watu kuweza kulocate channel na kuweza kusikiza ujumbe huu. Kwa hivyo subscribe, share na ulike, na Mungu atakubariki. Shalom, shalom, nikutakia wakati mwema.